Jina la Bwana lisifiwe. Mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimekujia na title isemayo ya kwamba sababu zinazosababisha zinaa itawale sana kwenye kizazi chetu hiki. Sababu zinazopelekea zinaa iwe sana kwenye kizazi chetu hiki. Na pia kwenye kipengele hiki nitazungumzia pointi tatu kama si nne. Mwanzoni kabisa introduction, nitakwambia utofauti ama athari ya dhambi ya zinaa kwanza, ama ukubwa wake uko wapi. Lakini mbili, nitaanza sasa kuambia sababu zinazopelekea dhambi ya zinaa izidi kutawala sana. Nitakuomba tuzidi kwa pamoja, na kwa maneno haya na kwa ushirikiano wako, nina uhakika kwamba tunaweza tukawaokoa wengine wawili watatu wasije wakaishi kwa shida, lakini pia wasije wakayaharibu maisha yao, alafu baadaye kwenda kuishi maisha ya umilele ya mauti. Mwanzoni kabisa nianze kuongea kwamba kuharibikiwa kwako ama kuharibikiwa kwangu haina maana kwamba wengine wote lazima waharibike. Mungu nayemjua mimi haoni shaka kumtoa mmoja awe kama chambo ili wengine wasaidike. Ninajua ulimwengu nilipitia sana kwenye engo za zinaa ili nijue ukubwa wa makosa hayo na ili niweze kuyazungumza na kujaribu kuwasaidia wengine wasiingie huko. Pia unaweza ukasema kwamba mbona wewe ulipita tu na ukatoka salama? Ndugu, naomba nikwambie, sio kila ambaye alizini sana ndio yuko salama. Mimi nakuhesabilia nilizini na mabinti zaidi ya 40. Kuna ambao tu walizini na watatu wakajikuta tayari wana ugonjwa. Na kuna wengine walizini tu na wanne ama watano wakajikuta hapo kwenye matatizo ya hapa na pale. Sababu wewe jua tu kwa njia ya zinaa auambukii tu ugonjwa, hata ugonjwa wa kiroho. Kuna pepo inaweza ikamuama huyu na muingia huyu kwa njia ya zinaa. Kwa hiyo zinaa haipitishi tu ukimwi, haipitishi tu magonjwa ya sugu, inapitisha mpaka magonjwa ya kiroho. Sasa nitaomba sana klipu hii iwe ni sababu ya watu wawili watatu kufunguliwa. Kizazi chetu kimetawaliwa na zinaa. Sasa nianze introduction. Hivi ukubwa ama kuna tofauti gani wa dhambi ya zinaa na dhambi zingine? Kwa tafsiri ya haraka haraka, watu wanasema ya kwamba hakuna dhambi kubwa wala ndogo mbele za Mungu. Dhambi zote ni sawa. Nikutolee mfano mmoja. Wewe una watoto wawili, umezaa watoto wawili. Kuna mtu mmoja anakuja anamzaba mtoto wako kofi, na kuna mwingine anakuja anamuua mtoto wako. Yaani mmoja anazabwa kofi na mwingine anauliwa. Kisha baadaye wote wanakuja wakuombe msamaha. Je, hata kama utawasamea, yupi ambaye unaweza ukamsamea kwa urahisi na wepesi zaidi? Mimi na imani unaweza ukamsamea ambaye alimzaba mtoto kofi.
Lakini pia kitu kingine ambacho naomba tujiulize, kama dhambi zote ni sawa, kwa nini mpaka kwenye serikali zetu wanahukumu watu kutokana na ukubwa wa kosa alilofanya? Hii ina maana kwamba dhambi zote sio sawa, kwa sababu mimi siamini aliyeiba mboga mwao na aliyeua watu kwamba wote watapata hukumu moja. Lakini mbona sasa Biblia imesema hakuna dhambi kubwa mbele za Mungu, dhambi zote ni sawa? Na kweli, na nafikiri ni wakati mzuri kwako kuwa hapa kujua kwa nini Mungu alisema dhambi zote ni sawa. Dhambi zote ni sawa kwa sababu hakuna dhambi inayokosa hukumu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi zote kabisa mwisho wake ni mauti. Lakini sio mauti zote ziko sawa. Ni kweli yote yatakuwa ni mateso, lakini kuna tofauti mkubwa sana wa aliyeua na mtu ambaye pengine alimkanyaga tu mwingine. Biblia imejaribu kutenganisha mara kadhaa utofauti wa dhambi ya zinaa na dhambi zingine. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 39 na mstari wa 9 hadi 10. Mwanzo 39 7 hadi 10 anasema, ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu ajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mikononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa, nimkose Mungu? Yusufu amekutana na mke wa Potifa. Mke wa Potifa anamtamani Yusufu, yamkini kwa sababu ya uzuri, kwa sababu Biblia imesema kwamba Yusufu alikuwa ni mzuri wa uso, alikuwa ni handsome boy. Sasa Yusufu anamwambia mke wa Potifa, ni kweli mimi hapa ni mfanyakazi wenu, ninawatumikia kazi, na mme wako amenipa mamlaka juu ya vitu vyote, lakini sio kwako. Ila sikiliza lugha ya Yusufu, amebadilisha lugha, amesema nifanyeje ubaya huu mkubwa? Sio nimkose mme wako, nimkose Mungu. Kumbuka alianza kumwambia mume wake alimpa kila kitu isipokuwa yeye mke wake. Lakini Yusufu amebadilisha lugha, amesema nifanyeje ubaya huu mkubwa, nimkose Mungu wangu na Bwana wangu. Moja, amesema ubaya mkubwa. Mbili, amesema kumkosa Mungu. Je, Yusufu alijuaje kama ubaya huu ni mkubwa kama hapakuwepo na ubaya mdogo? Nataka nikwambie, dhambi ya zinaa ni dhambi ambayo inaweza ikapoteza dira ya maisha yako yote usipokuwa na neema kubwa iliyopita kiasi kama ya kwangu. Mwangalie Daudi. Daudi amezini na mke wa askari wake. Niambie maisha ya Daudi kutoka hapo, nini kilichoendelea kutokea? Na sio yeye tu, Yesu mwenyewe alijaribu pia kutuzuilia. Akasema, nimesikia Torati imewambia msizini, lakini mimi nawaambia yeyote Amtizamaye mwanamke kwa tamaa amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Nataka nikwambie, Paulo, sitosoma maandiko kwa sababu somo ni ndefu kidogo, nitakuachia tu. Paulo amesema katika Wakorinto wa kwanza 6:18 kwamba ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mtu ni nje ya mwili wake, lakini zinaa ni juu ya mwili wake. Biblia imesema mtumikie Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwa mwili wako wote, kwa mali zako zote. Zinaa ni kitu ambacho ukikifanya kinashawishi karibia 99.99% ya mwili wako. Yaani kila kitu kinakuwa kinashawishika. Kwa hiyo dhambi ya zinaa ni dhambi ambayo kwa mujibu wa Biblia inasema kwamba ni kubwa. Utasoma kwenye andiko ukute mahali pengine wanasema ubaya huu mkubwa ni mkose Mungu. Zinaa. Na ndio ambayo utakuja kukuta waliozini mara kadhaa walikutwa na vichapo. Sodoma na Gomora, malaika wale baada ya kwenda kumtembelea Lutu, watu wa Sodoma wakaja wakatokea wakasema, toa watu wao tuweze kuwajua. Kuwajua ni maana kwamba tuzini nao. Yule mtu akasubutu kusema, hapana, na watu wangu na watoto wangu hapa wawili, naomba mchukue basi au mzini nao, mchukue au muwatendee vyote mnavyotaka nyie. Wale watu wa Sodoma na Gomora walipong'ang'ana kumwambia Lutu watoe hao watu kutuwajua, wale watu walichukizwa wakawapiga kwa upofu. Naomba ujue dhambi pekee ambayo iliweza mji mzima uangamizwe ni zinaa. Sodoma na Gomora ilichinjiliwa mbali kwa sababu ya zinaa. Utajua kwengine kote waliasi, nakwambia. Kwengine kote waliasi, uasi wa kila aina, ila waliozini ni watu ambao walikataliwa kabisa. Wanafunzi nao kwenye Matendo ya Mitume ikatokea fujo, watu lazima watairiwe. Ujumbe huo ukawaendea wanafunzi, kaendea kina Petro, wakasema hapana, msiwabebeshe watu mizigo mikubwa, lakini muambie wale yale yaliyo ya lazima, wajiepushe na uasharati na uzinzi. Kwa hiyo anakuja kuangalia ni maagizo ambao wanashusha kwa vitu ambavyo wanajua vina athari. Na hapa kwenye utangulizi niseme kwamba uwe makini sana na eneo yoyote ambayo unaona shetani anaweka mizizi ili kuweza kutetea. Dhambi yoyote ambayo unaona kwamba ina watu wengi ambao wanaitetea na kutaka kuionyesha kwamba ni ya kawaida, wewe jua shetani anayajua madhara yake na anajua namna gani ambayo inasababisha watu wengi wamkose Mungu. Narudia tena kwa kusema dhambi ya zinaa inapoteza uelekeo 100% wa mtu na Mungu. Na hata kama unaweza ukabaki unafanya huduma, kwa sababu kuna wengine wanajidai, mimi hata nikizini na bakigi tu salama. Hata Musa alipokwenda kinyume na Mungu alibaki tu kuitwa mtumishi. Musa anaambiwa piga fimbo mara moja, anapiga mara mbili. Mungu anamwambia hautoingia katika nchi ya Kanana. Lakini je, maji hayakutoka? Maji yalitoka. Maana yangu ni hii, unaweza ukabaki unafanya huduma ndio, ukabaki na upako wako ndio, lakini ahadi ya kuingia Kanana hauko nayo tena. Na tunachotakiwa sana kukishika kwenye safari ni ahadi ya kuirisi nchi. Twende basi kazi. Sababu zinazosababisha dhambi ya zinaa ni gani? Moja, ni kwa sababu watu hatuna hofu ya Mungu katika kizazi hiki. Mtu aliye na hofu ya Mungu ni mtu gani? Mtu aliye na hofu ya Mungu ni mtu ambaye ana uoga wa kumchukiza Mungu kwa ajili ya njia zake.
Chukulia mfano, mtu aseme kwamba anakupenda alafu aje akuibie vitu vyako ama aje akuharibie vitu vyako, ama mtu aseme mimi ni rafiki yako alafu azini na mtoto wako ama amharibu mtoto wako, wewe unaweza ukajisikiaje? Nina uhakika unaweza ukajisikia vibaya. Mungu naye unapoclaim kwamba unampenda na hauna hofu ya kufanya mambo ambayo yanamchukiza, huo ndio unaitwa unafiki kwa lugha ya rohoni. Yaani una pretend, unajifanya kana kwamba unamjua lakini humjui. Kitabu cha Methali, Methali sura yake ni ya 8 mstari wa 13. Methali 8:13 anasema, kumcha Bwana ni kuchukia uovu na kiburi na majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi na kichukia. Huko ndiko kumcha Bwana. Kumcha Bwana sio Bwana asifiwe. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Sababu inayosababisha dhambi ya zinaa, moja kabisa, na hii sio tu zinaa, dhambi nyingine yoyote ile itawale kwenye miili yetu, ni kwa sababu wanadamu kizazi hiki, wanadamu siku za leo hatunayo hofu ya Mungu. Yaani tumemwona Mungu kama babu yetu, tumemwona Mungu, yaani kusema jina Mungu ama kulihudumu jina Mungu ni kama vile fashion tu. Ndio maana leo kwenye gospel kuna watu wa kila aina na wote wanajiita wameokoka. Lakini Paulo amesema kitu kizuri. Tizama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa ni kiumbe kipya, amekuwa ni mtu mpya. Ya kale yamepita, tizama sasa yamekuwa ni mapya. Lakini kwenye kizazi cha leo huwezi ukamwona mtu ambaye anajiita yuko newborn in Christ, mtu ambaye ameokoka, ana matendo ambayo yamebadilika. Utamkuta maisha yake ni yale yale, matendo ni yale yale, njia ni zile zile, mwonekano ni hule hule. Yaani kila kitu utakachosikia tu tofauti ndani yake ni ashaanza tu kumtajepo Yesu kwenye mazingira fulani. Lakini kumcha Bwana ni kuchukia uovu, ni kuchukia dhambi. Na hapa tena nitumie fursa hii tena kuongea maana ya dhambi ni nini. Dhambi moja kabisa ni kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, lakini mbili, dhambi ni kitu ambacho kinaleta madhara kwenye maisha yako na kwenye maisha ya watu wengine. Hiyo ndiyo dhambi. Sasa kumcha Bwana ni kuepuka kufanya mambo ambayo yatakayoleta madhara kwako na kwa watu wengine. Kwa hiyo tuna dhambi ya zinaa inatawala sana, kwa sababu ni kizazi ambacho kuna watu ambao tumeshaizoelea dhambi, wala hatunayo hofu ya Mungu. Na hii ni kwa sababu hatunao wokovu ndani yetu. Kwa hiyo pointi ya kwanza ni kwa sababu hatuna hofu ya Mungu. Hicho ndicho kinachofungua milango, kwa sababu ukiwa huna hofu ya Mungu, kila kitu duniani utakiona kwamba kina uhalali, yani una uhalali wa kukitenda. Mambo yote ni sawa, lakini sio yote yanayofaa. Unajua kila kitu kiko sawa duniani hapa, sababu kila mtu anajisikia kufanya anachotaka. Ndio maana sisi Wakristo tusifanye vitu kwa ajili ya faida yetu, tufanye vitu kwa ajili ya faida ya watu wengine. Ujipime kwenye mzani. Leo mimi ulimwengu nahubiri Injili, nitaonekanaje mimi ninalewa pale? Watu watanionaje mimi nazini pale? Watu watanionaje mimi yule pale ninavaa vya hovyo pale? Mimi ninatukana, watu watanionaje? Ukiwa ni mtu ambaye unajiuliza hilo swali, mimi nina uhakika hiyo hofu itakuja ndani yako na utajikuta kuna mazingira fulani ya unasi kiwepesi. Ningia kwenye ngoma. Pointi ya pili, sababu inayosababisha tuingie kwenye dhambi ya zinaa ama zinaa ikite mizizi. Mbili, ni kwa sababu ni watu ambao tunakimbizana na namna ya dunia inavyoendelea ama maendeleo. Na Hapa kwenye maendeleo nimekata vipengele vitatu. Moja ni mavazi tunayovaa. Ninajua sana kwenye Injili tunapozungumzia mavazi, watu wengi mnatuita washamba, lakini ni kwa sababu ninahisi hamjui nafasi ya vazi kwenye maisha ya binadamu. Jiulize kwa nini kwenye kila mahali asilimia kubwa utakuta kuna nguo inayowakilisha. Mfano makahaba, utakuta tu anaweza akajistiri kwa muda mchache, ndio, lakini asilimia kubwa kuna nguo ambao wanakuwa wanazivaa zinazowakilisha ule ukahaba wao. Shuleni kuna uniforms, serikalini kuna uniforms, polisi wanayo uniforms. Mavazi unayovaa yanaweza kukutambulisha wewe ni nani. Na tunapoongea mavazi kwenye Injili, si kana kwamba ni sehemu tu pekee ya Injili, lakini nataka nikwambie mavazi yana uwezo wa kuzalilisha wokovu wako mpaka pa mwisho. Na pia sio sisi tulioanza kuhubiri mavazi, alianza Mungu mwenyewe. Niseme kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu kwa mara ya kwanza akumfanyia mavazi, na ni kwa sababu macho ya mwanadamu yalikuwa hayajaanza kuona. Mwanadamu alikuwa kipofu. Alikuwaje kipofu? Mwanadamu alikuwa kipofu kwa sababu alikuwa hajui mabaya. Kile kitendo Biblia ambapo imesema macho yao yakafunguliwa. Hebu nimsome Mwanzo ngapi? Mwanzo 3. Mwanzo 3 ngapi? Mwanamke alipona. Okay. Mwanzo 3 nianze 6 hadi 7. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti unafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi akatoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua ya kuwa wa uchi, wakajishonea majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Angalia vitu vyote anavyoona huyu mwanamke. Moja, anajiona yuko uchi. Nataka nikwambie kilichofunguliwa sio macho haya, ni ufahamu. Yaani kilichokuwa kinafungwa kwenye uovu ni mawazo ya mtu yasifikirie uovu. Kwa hiyo macho ambayo yalifunguliwa pale ni ufahamu wa mtu, ukajua wema na ubaya. Wema na ubaya hatuujui katika macho, tunajua kwenye akili, mindset. Ndio maana mpaka leo kuna vipofu ambao pia wanafanya dhambi. Ni kwa sababu dhambi inakaa kwenye akili. Yaani akili yako ikishikilia vitu vibaya vinajijenga. Hiyo ndo ambayo inasababisha dhambi. Sasa kilichofunguliwa yalikuwa ni macho. Mungu alipoona macho ya mtu huyu yanaanza kuona vibaya, na kile kitendo cha wao kujijua wako uchi, basi. Na ndio ilikuwa ajenda pekee ya shetani. Shetani alitaka tujue ubaya. Sisi tulikuwa tayari tumejua mema, ila shetani alitutaka tujuepo na ubaya. Na tulipojua ubaya, haikuwepo lengo ya Mungu hiyo. Sasa mavazi, Mungu kuko Mwanzo ngapi? 21. Mwanzo 3:21 anasema, Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Kwa hiyo alianza kuwavika watu mavazi na kutaka watu wajisitiri ni Mungu, sio sisi. Yaani mnasema mnahubiri injili ya shambani. Sijajua mnasoma Biblia gani. Biblia hii ni Mungu pekee aliyeanza. Na ukumbuke hapa ni Mwanzo, ni peji ya ngapi kwenye Biblia? Ni peji kama ya pili, kama ya tatu kuanzia kwenye Biblia imeanza. Ni peji kama ya tatu, ya tatu tu hapa, ya pili. Ni peji ya pili tu. Mungu ameanza kuongea mavazi, Mungu mwenyewe.
Na kutoka hapa tuendelee huko. Biblia wamevaa kanzu, wamevaa joo, nguo za kusitiri. Na aliyevaa nguo za tofauti na hizo, kuna jina alilopewa, kahaba. Sasa sisi kizazi cha leo tunavaa tunavyojisikia, nasi tunashindwa kujua sababu inayosababisha hayo. Zinaa iwe nyingi ni mavazi. Nitakuonyesha aina ya mavazi gani huku. Kuna kitu kimoja ambacho mnasema sijui suruali, nguo ndefu ni asili ya mzungu. Nataka nikwambie mtu yeyote uliye na ufahamu wa namna hiyo kwamba unachokifikiria sicho. Mzungu huyu unayemwona leo anavaa jinsi anavyovaa, asili yao walivaa kanzu mwanamke na mwanaume. Asili yao walivaa nguo ndefu. Mzungu huyu unayemwona leo anavaa hivi. Na sababu sisi wa Afrika asilimia kubwa tunaiga kutoka kwa wazungu. Sisi kabisa tunaiga kutoka kwa wazungu. Lakini pia kuna kitu ambacho mnaweza pia mkasema, kuvaa hivyo ni asili ya watu wengine. Kuna kabila kadha wa kadha Afrika wanajiita kwamba asili yao, wanavaa wanavyojisikia, wanaita kwamba ni asili. Mimi si Yesu alikuja kututoa kwenye asili. Yesu alikuja kututoa kwenye asili ili asili ya kila aliyeokoka uwe ni Ukristo tu. Huo ndo ukoo wako na hiyo ndo asili yako. Lakini leo kuna kitu ambacho kinaitwa pia asili. Hata Wabembe nao wakicheza kwenye sherehe wanacheza sijui ya kutikisa viuno, wanarudi nyuma, sijui michezo tu fulani ambayo ni ya kimalaya, lakini wao wanaita ya asili. Michezo ni ya kichawi, lakini wanaita ya kiasili. Yesu alikuja kututoa kwenye asili, ndio maana alizaliwa kwenye asili. Naomba niongee. Maisha hapa duniani tunapelekeshwa tu na usasa, tunakimbizana na dunia inapoelekea. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja hapa kwenye kitabu cha Mhubiri. Mhubiri 7 na 20. Mhubiri 7:29. Tazama hili tu nimeliona, Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi. Mimi ninachojua, uvaaji wa suruali, uvaaji wa nguo fupi ni ukengeufu tu wa dunia, lakini hakuna waliokusudiwa kuvaa hivyo. Mungu alimtaka mwanadamu ajisitiri. Lakini leo Marekani huku nguo zinazoitwa za Kimarekani ni hizo hizo ambazo watu wanazivaa. Lakini naomba pia tujue hiyo ndo sababu Marekani ni wazinzi sana. Asikudanganye mtu, Marekani sio wazinzi. Asikudanganye mtu. Wewe niulize mimi nitakwambia. Sababu unajua watu wengi mnadanganyika na ule userious ambao wanakuaga nao. Ni kweli kumuingilia Marekani ovyo ovyo sio jepesi. Lakini wewe jua tu ukimwanzisha ni wepesi sana. Tena ni wazinzi sana. Lakini ni kwa sababu vazi ama mavazi wanayokuwa wanavaa ama roho inayosababisha wavae yale mavazi inakuwa pia inawabuni ama inawasababisha watende matendo yanayotokana na mavazi yale. Narudia tena kusema suruali, nguo ya kushika mwili, nguo fupi ni nguo ambazo zimepelekea zinaa kujaa kwenye kizazi chetu. Haya, aina ya mavazi. Aina ya mavazi hapa ambayo inavaliwa na inasema kwamba ni mavazi ambayo yako kwenye fashion. Moja ni suruali. Suruali kuna watu ambao wanaita ni vazi la kisasa, vazi la watu wa mjini. Mimi sisemi la mwanaume ama la mwanamke. Naomba nikwambie, Asilimia kubwa ya watu wanaoshawishika kwa zinaa. Zipo njia ngapi? Tatu kubwa. Moja ni kule kuonekana kwa mchoro wa maumbile ya mwanamke, yaani uasilia wa mwanamke wote unaonekana jinsi anavyojichora na jinsi alivyo. Wengine mpaka ngozi zao, sehemu zao za vitofu, sehemu zao za migongo, sehemu zao za miili, mapaja yao inaonekana, vifua vyao vinaonekana. Hiyo ni sehemu ya kwanza inayosababisha mtu ashawishike kwa ajili ya zinaa. Lakini mbili, maongezi ama sauti ambazo unakuta mwanamke anakuwa anazungumza nazo. Wewe jua tu sauti za kikahaba zipo. Mimi nakemeaga mabinti, yaani nikiongea na wewe kusimu, ukisubutu kuongea sauti yoyote ya ovyo, nakwambia hiyo sauti sio yenyewe, na kama hutaki kubadilisha bye. Sauti za kikahaba zipo. Na mwisho wa yote upo pia ukaribu usiokuwa na mipaka. Sasa nitapitia kwenye maandiko kadha wa kadha. Mnasema Bwana anaangalia moyo, kwa sababu hicho ndicho ambacho mtakachojitetea kwacho. Nimsome kwanza Bwana anaangalia moyo mwenyewe. Samueli wa kwanza 16:7 hadi 12. 16:7 12. Anasema, lakini Bwana akamwambia Samueli, usitazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana aangalii kama binadamu aangaliavyo. Maana mwanadamu anatizama sura ya nje, bali Bwana anaangalia moyo. Endelea. Ndipo Yese akamwita Abinadabu, akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Naruka 12. Basi ngoja nianze 11. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, anatazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma mtu amlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Nitoe maana tena ya Bwana anaangalia moyo. Bwana anaangalia moyo, sio moyo unaodunda, wala kitendo cha kusema Bwana anaangalia moyo haituhalilishi sisi, yaani haihalalishi kwamba tuishi hovyo kisa Bwana anaangalia moyo. Maana ya Bwana anaangalia moyo ni Bwana anaangalia jitihada. Bwana anaangalia unafikiria kufanikisha nini, wala sio mavazi, wala sio mtuvalie nusu uchi alafu mseme Bwana anaangalia moyo, wala sio muingie na vimini kanisani alafu mseme Bwana anaangalia moyo. Hapana, moyo anaoangalia Bwana ni jitihada. Unafikiria nini kwa ajili ya kufanikisha nini? Daudi, wakati Samueli anakwenda, wakubwa zake zote walikuwa pale. Daudi yuko porini kulisha kondoo. Ule ndiyo moyo. Kumbuka, hadi Musa alikutwa alipokuwa analisha mifugo. Mungu hakumkuta mtu ametulia tu mahali, mtu ana relax. Mungu mara nyingi anawaita watu ambao anaona wanafurukuta, hata kama ni upande wa giza. Mfano Sauli ambaye alikuja kuwa Paulo, alikuwa anafurukuta upande wa giza, alikuwa na jitihada upande wa giza. Kwa hiyo moyo ambao Mungu anaangalia ni ile jitihada, unafikiria kufanikisha nini? Hata kama wewe ni mzinzi kama ulimwengu alivyokuwa mzinzi, wewe wakati wote unafikiria kuzini, wakati mwingine Mungu anaweza akakuacha uendelee na huo moyo, na akiona huo moyo huo anaweza akakubadilisha na anakugeuza kuwa kwenye ufalme wake. Ndio maana ukiuliza watumishi wengi kabisa utawakuta wana maushuhuda, si kana kwamba walitokewa na Mungu. Ni kweli kuna ambao Mungu aliwatokea tangu kuzaliwa na wakaitwa, lakini wengine wengi kama sisi Tuliishi sana kwanza huku duniani, huku tulitembea sana huku, Mungu akaja akatuita. Sasa moyo ambao Mungu anaangalia ni hiyo jitihada, unafanya nini sasa hivi? Unakusudia kufanya nini? Na akiona ni upande mbaya, basi Mungu ana uwezo wa kubadilisha moyo wako na ukakuwa wa ufalme wake. Wa moyo ndo ambao Mungu anaangalia. Sasa suruali ni nguo ambayo inashawishi zinaa sana. Ndio maana Marekani wanazini sana. Na kuna vitu vingine ambavyo mnaita fashion za Kikongo, mara sina upele, mara sijui mnasema body yenyewe inaacha kifua wazi, yani ukishutama hivi mpaka maziwa yanaonekana. Mimi nataka nikwambie hiyo sio fashion. Biblia imesema Mungu alimuumba mwanadamu mkamilifu, lakini wamejivumbulia mavumbuzi mengi. Mimi nakwambia nguo yoyote inayoacha kifua, inayoacha mapaja, inayoacha kitofu wazi, ama sehemu za mgongo wazi, mimi nakwambia hata isemo ni fashion imetoka jana. Mbinu ya shetani. Shetani anajiupdate kila itwapo leo, na anachotamani ni dhambi itawale duniani. Na sisi kwa sababu tunaendana na fashion, mara imetoka mgongo wazi unaendana nayo. Hatuendi hivyo. Biblia inasema kwamba hatuendi kwa namna ya dunia hii. Hatuendi kwa namna ya dunia hii. Maisha ya Mkristo lazima yawe tofauti. Ndio maana mwisho wa siku tutakuja tu kurudi tu kwenye asili. Angalia watu wanavyopendezeka wakivaa kanzu. Watu wote wako safe. Ni kweli kuna wengine ambao wanavaa kanzu wanajificha tu humo, lakini malaya vile vile. Lakini wewe jua tu, wao wanavaa kanzu mwilini tu, lakini rohoni amevaa vimavazi vya kikahaba. Lakini pia sio wengi sana. Kwa hiyo suruali sio nguo ambayo inamfaa Mkristo kivyovyote vile. Na sio tu kwa Mkristo, sio nguo ambayo imemfaa, yani imemfaa binadamu yeyote haswa wa kike. Kwa sababu suruali inaonesha maumbile yote ya mwanamke. Ndio maana wengi wanaovaa suruali ni wazinzi. Kataa kubali. Wengi wanaovaa suruali ni wazinzi. Na mabinti kadha wa kadha ambao niliwahi kuwaita na kuwashauri siku za nyuma, kaambia, dada, mimi naona mavazi hayo unayovaa sio mazuri. Mbona ni kama vijana wanaweza kukutamani sana. Unajua wakati mwingine mimi nikiwa namshauri mtu, unaweza ukahisi kwa akili zako mbovu kwamba mimi ninakutamani. Ila mimi mwanamke kama tu, yani kama tu ni mwanamke tu ambaye unajisikia kwamba nakutamani, mimi naonaga mwanamke yeyote ni kama mwanaume tu. Yaani vaa unavyojisikia wewe. Mimi nakuona tu kama mwenzangu tu. Yaani nakuona mwenzangu mkaka tu yani. Sasa huyu dada nikawa namshauri, ila leo hii mimba anayo. Na ni kwa sababu vazi la suruali mwisho wa siku litakupelekea kuwa malaya. Hata ukatae leo useme hapana, mimi sitakuwa malaya, wewe jua tu mwisho wa vazi la suruali ni kukupelekea kuwa mzinzi na kuwa cha wote. Vazi la pili, kuacha sehemu za mwili wazi. Mavazi ya kuacha sehemu za mwili wazi. Hapa ni pamoja na nguo fupi zinazoacha mapaja wazi, ama nguo za juu pia fupi zinazoacha kitofu wazi, ama kuacha kifua wazi. Nimeshakwambia haijalishi ni fashion. Haswa nguo zetu za Kiafrika unakuta wanashona kifua chote cha mwanamke kiko wazi, wanaita fashion. Vaa nguo imekushika vizuri humu di. Kwa maana Waislamu mimi waga nawapenda kwa sababu ya uvaaji wao. Wana tabia zao zingine kama wewe nao ulivyo na tabia zako zingine, lakini kwa uvaaji wao mimi nawapendaga sana. Na Waislamu ni watu ambao wanafuata maandiko yote ya Agano la Kale. Ndo kama mjuagi sasa. Sababu Agano la Kale ni mtumishi, ni mashe, kwa sababu kwenye Agano la Kale utakuta maandiko fulani anatajataja mashe na mashe na makuhani, mashe na makuhani, na wote walikuwa wakiingia pamoja zamani.
Soma tu maandiko vizuri ya Agano la Kale, utayakuta mashehe na makuhani wote wanaingia pamoja. Hawakuwa na uadui kama huu wa leo. Na shehe tunamwona ni wa Kiislamu. Sasa Waislamu wanasoma sana maandiko yote ya Agano la Kale na ndo ambayo wanayaishi. Haswa kwa upande wa mavazi, ukiona wanaume wanavaa mpaka viremba, hiyo ni Agano la Kale. Mtumishi, mbona unasema sasa wewe mbona unavaa vya kwako? Mimi navaa joo, hii ni joo, ni nguo ndefu tu. Hata ngoja nisimame hapa uione mahali fulani. Nimevaa joo, hii ni nguo ndefu mahali fulani hapa. Kwa hiyo naweza nikafanya vyovyote, naweza nikacheza, naweza nikafanya chochote. Kwa hiyo si nguo inayoshawishi sana ukahaba kivile. Kwa hiyo nimevaa joo, ni nguo ndefu. Ni nguo ndefu na ndio ambayo pia nakusudia tu siku za mbeleni nitakuja nivae kanzu na joo siku zangu zote za maisha. Unajua kwenye Biblia haijaandikwa suti. Nasema pia kwa wanaume, kwa sababu wanaume na wengine wana ushawishi mkubwa sana. Sasa vazi la kuacha sehemu wazi, kifua na vitu kadha kadha. Nisome Methali. Nisome Methali ngapi hapa? Methali sura yake ya 7 mstari wa 10. Anasema 7:10 Methali. Natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo. Mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, ama aliyevaa mavazi ya kikahaba. Mavazi ya kikahaba ni hayo hayo. Ndio maana ukiona kwenye movie yetu mengi ya Kiafrika, mwanamke ambaye anaigiza kama malaya lazima avae hivyo. Lakini pia Marekani tunawaona of course. Na wengi wamevaa hivyo, ni umalaya tu unaosumbua. Jaribu kutongoza uone. Kwa hiyo mavazi ni sababu. Na mwisho wa yote, nimesema kuacha kifua, paja wazi, ama kuacha sehemu zote, sehemu fulani za mwili wazi kwa mwanamke ni sababu ya B inayopelekea zinaa. Na mwisho wa yote, nguo za kushika mwili. Si yake ni nguo za kushika mwili. Unaweza ndio ukavaa nguo ndefu, sketi ambayo ni tofauti kabisa na suruali ama kitenge ama nguo yote ile. Mimi kuna watu wengine mpaka ndugu zetu. Unakuta tu ndugu yake na mtu amevaa nguo imeshika mwili. Unamwangalia, sema Mungu hurumia kizazi hiki. Shida ni maumbile, ni ule uasilia wa maumbile ya mwanamke kuonekana. Hicho ndicho kinachoshawishi mwanaume. Na hicho ndicho kinachofanya mwanaume aanze kukufikiria sana. Wajua tu kitendo cha wewe kuvaa nguo ambaye haitaonesha mchoro wote wa mwili wako sio vyepesi sana mwanaume kukufikiria. Lakini vidada hivi ambavyo vinavaa vinguo ambavyo kinguo kimeshika makalio sijui vinatamaniwa sana, lakini si kana kwamba wanawatamani kwamba ni wazuri sana kivile. Tujikumbushie kwenye vitu ambavyo vinasema. Kuna methali moja inasema kitu chenye bei ndogo ndicho ambacho kina wateja wengi. Kwa hiyo vaa suruali ama vaa nguo imeshika makalio, wakupenda na watu wengi haina maana kwamba wewe ni mzuri. Watakupenda na watu wengi kwa sababu una bei ndogo na kwa sababu unajiuza. Vaa mavazi tu ya kukusitiri vizuri. Mimi najua unaweza ukasema, hey, mimi nina mwili mkubwa. Mimi nina mwili mkubwa. Ndugu, kama una mwili mkubwa, mamashine yapo ya kupunguza nani, ya kuongeza nani size, ama nguo nene pia zipo. Marekani wana hadi mpaka vinguo vimoja vinene, mabonge kweli kweli wapo. Mimi nina uwezo wa kuvaa kashati kamenishika mpaka kifua changu. Mimi na kifua kizuri, na six packs. Na six packs. Kwa hiyo na kifua kizuri, lakini navaa nguo ambayo inanicheza kwenye mwili na inaniacha niko safe. Na hata kwa wewe mdada unaweza ukavaa nguo nzuri hata kama una mwili mkubwa kiasi gani, hizo ambazo mnaita hips, hata uwe nazo kiasi gani, unaweza ukavaa nguo ambaye haitakuja zioneshe kabisa. Hey, na mwili mkubwa, Mungu ndo aliniumba hivyo. Wengi wenu mnavaa, mnakuwa tu ni wategaji, mnatega, mnawatega wavulana. Na sababu ya pili, hii hapa ilikuwa ni sababu ya kwanza ambayo ilikuwa na sehemu tatu. Sehemu ya kwanza nilikwambia ni mavazi, A yake ni suruali, B nguo za kuacha sehemu za mwili wazi, Na tatu, nguo ya kushika mwili. Na sababu ya pili inayosababisha zinaa kuenea sana duniani ni mazoea na mtu wa jinsia tofauti na wewe. Mimi najua umeokoka, najua upo rohoni, wewe umetakaswa na Yesu, lakini nataka nikuhakikishie ukaribu wowote na mwanamke ama mwanaume ama na mtu wa jinsia tofauti na wewe, kama tu sio mama yako ama dada yako. Na hata kwa dada, kizazi cha leo hiki ni kizazi cha hovyo sana ambacho mpaka kaka anamtamani dada yake na wengine mpaka wanafikia kuzaa. Ni kizazi chetu kabisa hicho, na havijaanzia hapa, mpaka watoto wa Daudi walizaa, kaka akamtamani dada, wakazini wakazaa. Watoto wa Daudi walifanya hivyo. Kwa hiyo sio vyepesi sana, ama sio rahisi sana kwetu nako pia yanatokea tu mengi, lakini ukaribu wowote na mtu wa jinsia tofauti na wewe, kama kweli hautazini sawa, lakini vitakupelekea uwe ni mtu ambaye utapambana sana ama utakuwa na muda mrefu sana wa kushindana na wazo la zinaa. Biblia ni kiongozi wangu, ngoja nimsome huyu jamaa. Mhubiri 10:19 anasema, katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye azuiaye midomo yake hufanya akili. Katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na mabaya, aswa kwa jinsia iliyo tofauti na wewe. Mpigie binti simu, kuwepo tu kitu cha maana unamuuliza ama mnaongea, maliza basi. Ila mazoea mengine yoyote yatakufanya ukae sana kwenye ukaribu. Mimi naongea ambayo niliyaishi. Ukaribu mwingi na mabinti wengi ndio ulisababisha nizini nao. Ni kweli mara ya kwanza unaweza ukaenda wazo lako kabisa sio kuzini naye, ukaenda mara ya kwanza, mara ya pili, lakini mara ya tatu, kumbuka shetani anaanza kuingiza wazo baada ya kuona ukaribu wa wewe na mtu fulani. Nadhani umeshawahi ku experience. Unaweza ukawa kabisa hujawahi kumtamanipo mtu, lakini kwa kadri mtakavyozidi kuongea sana, hapo ndipo hilo wazo litaanza kuja. Ndio maana watu wengi ambao wanakuja mpaka watongozane ama mpaka wazini, mara nyingi sana wanaanza kwanza kwenye salamu, jambo, umeshindaje, niko salama. Baada ya huo ukaribu, mnasogeleana zaidi, mnaanza kuongea kwenye simu, nimekumisi, umeshindaje, nyumbani uwasalimie. Kisha baada ya hapo nakupenda inaingia, na baadaye wanafikia kuzini tena, wanaachana vibaya. Shetani lengo lake ni mzini tu. Ndio maana sio rahisi kwenye kizazi chetu hiki kukuta watu wengi, yani utakuta wengi wameshaharibiwa haribiwa tu. Kwa hiyo mazoea na mtu wa jinsia tofauti na wewe, mazoea yatakufanya uende kinyume na Mungu. Na tatu, sababu ya tatu ni mazingira ndiyo yanayotusababisha ama ndiyo yanayosababisha dhambi ya zinaa pia iwe nyingi. Umeokoka, unakuta unaenda kwa sherehe zinaitwa sherehe za graduation, zingine sherehe za harusi, zingine sherehe sijui za nini. Ni kweli sherehe yenyewe sio dhambi, kufanya sherehe kabisa sio dhambi, lakini ninaomba uangalie roho iliyopo nyuma ya masherehe hayo. Hata kama iwe ni harusi, angalia roho iliyo nyuma ya sherehe hizo. Na utajuaje roho ambayo iko nyuma ya sherehe hizo? Ona michezo na nyimbo wanazopiga. Msome tena Methali 5:20. Methali 5:20 anasema, mwanangu, mbona unawashangilia malaya na kukumbatia kifua cha mgeni? Mwanangu, mbona unawashangilia malaya? Vinapocheza hivi vibinti hivi huko ambako mnaita wachezaji na washindikizaji huko kwenye sherehe zenu zinazoitwa za harusi, kumbe ni sherehe za kishetani. Na kwa watu wazima wanaenda kule, pigia makofi, shangilia. Na watu wanashangilia, tena ni walokole wameokoka, wapendwa kabisa, na kunena kwa lugha wananena. Mwanangu, mbona unawashangilia malaya? Mbona unawashangilia malaya? Binti fulani akawa ameposti status fulani, watu wanacheza kwenye harusi, vibinti fulani vimalaya, nikawa namwandikia, hao malaya ni wa wapi? Sijui kama alikereka, sijui. Ila mimi naitaga jina lolote.
Lakini ukiniambia nimekosa, nitakuonyesha Biblia imeandika, imeniruhusu niseme. Mwanangu, mbona unawashangilia malaya? Kwa unakwenda kwenye mazingira ambayo hayakuhusu, utanasa tu. Utanasa tu. Nini tufanye? Sababu dhambi ya zinaa imekula wengi kwa sababu ya watu kutokuwa na mipaka. Nini tufanye? Moja, lazima tujue kwamba hatuwezi lolote bila msaada wa Mungu. Na msaada wa Mungu tunaopata wapi? Ibada. Ibada ni pamoja na maombi na kusikiliza sana maneno ya Mungu. Na mbili, tuwe mwilini. Kanuni ya kuishi salama duniani ni kuwa mwilini. Yaani kuheshimisha kwanza mwili wako, utakuwa salama zaidi duniani. Kitabu cha Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura yake ni ya ngapi huyu? Timotheo wa kwanza sura yake ni ya 2 mstari wa 9 hadi 10. 2:9-10 Timotheo. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Hata nikiishia hapo tu nadhani imetosha. Vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Utofauti wa kujisitiri na kujifunika ni huu. Kujisitiri ni kuvaa nguo ambayo haionyeshi mchoro wa mwili wako, haionyeshi sehemu yoyote ya mwili wako, haionyeshi michoro ya mwili wako, yani kifua chako, sijui mwili wako, haionyeshi mchoro wowote. Ni nguo ambayo inakuonyesha wewe sawa sawa tu. Kama Muislamu, chukulia mfano huko. Lakini pia kama mabinti waombaji wanavyovaa, huko ndio kujisitiri. Lakini kujifunika ni kile kitendo cha kujifunika tu kama Wamarekani wanavyojifunikaga, lakini ni kinguo cha kimalaya unachovaa. Leo Wakristo wengi mnatuzuga tu, mnaingia kanisani mnajifunika. Ndio maana hata kina Christina Shusho unakuta vimevaa vinguo fulani vimeshika makalio, ama visketi fulani vifupi na vibinti fulani vinavyoitwa vihubiri vinavaa vimavazi ambavyo vimeshika makalio, alafu au ni wahubiri. Amejipodoa vibaya, amevaa nguo, alafu naye anasema anajisitiri. Utofauti wa kujisitiri na kujifunika, wewe unajifunika, hujajisitiri. Kujisitiri ni kuvaa nguo ambayo haionyeshi mchoro wa mavazi yako, wakati kujifunika ni kujifunika tu ngozi isionekane, lakini mwili unaonesha uasilia wa michoro yako. Kwa hiyo mwanamke ajisitiri, uvae vizuri, kubali kuonekana mshamba ama wa mwilini, lakini jifunike vizuri, jisitiri vizuri. Na mwisho wa yote, omba sana maombi. Mungu akusaidie. Dunia hii imetawaliwa na zinaa, na sababu ni hizi ambazo nimetaja humu ndani. Watu wengi leo mmetoka Afrika, mmeanza kuingia kwenye mavazi ya suruali. Utatamaniwa mpaka na vijana wako. Mama mtu mzima unavaa suruali mpaka vijana watakutamani. Alafu wakikutongoza na waita kwamba wanakosa heshima, kumbe heshima umejikosesha wewe. Yaani mama mtu mzima, mama mtu mzima, una familia, wengine mpaka mna wajukuu. Unavaa suruali alafu unatoka nje na picha unapiga na unaposti. Alafu baadaye utongozwe na kijana useme eti vijana wamekosa heshima. Asili ya kijana anatamani makalio ya mwanamke. Sasa mama mtu mzima ukiamua kuvaa suruali ama ukiamua kuvaa nguo ambayo inaonyesha uasilia wa makalio yako, acha utongozwe kwa sababu umejitereka sokoni. Wanavyovaaga hivyo ni malaya. Haleluya. Alafu baadaye mje mseme vijana wamekosa heshima. Vijana wamekukosea heshima kwa sababu unafanana kukosewa heshima. Mavazi unayovaa yenyewe sio ya heshima, ndio maana vijana pia wanakukosea heshima. Haleluya. Wamama wengi hamjui kwamba kwa nini mnatongozwa na vijana. Ndio maana unaona si jambo jepesi, yaani si jambo gumu tena. Kijana wa umri mdogo sana kama mimi naenda kulala na mama wa miaka 40, 30 na kitu, na haisumbui kabisa. Haleluya. Kwa nini? Nguo unazovaa. Mimi ngoja nikwambie. Nimetongoza wa mama kadhaa ambao wana watoto wawili watatu.
Wamama kadhaa. Lakini kwa nini? Nini kilichonishawishi? Walivaa vinguo ambavyo havijiheshimii. Mama mtu mzima huwezi ukavaa suruali. Huwezi ukavaa suruali. Huwezi. Na kama mume wako pia anakuruhusu uvae suruali, wewe jua tu. Alafu hapa nyewe mlio wa kiroho mnasema unahubiri mahubiri ya mwilini. Ngoja tu nihubiri ya mwilini kwa sababu watu tumeharibika mwilini. Hatuharibiki rohoni. Tunaharibika mwilini, na wengine mpaka wanaitwa wapendwa, wanajiita wacha Mungu. Visuruali. Mnavaa visuruali na waume zenu wanawaangalia. Mimi najua hata kama waume wenu wengi wanaokoka, wanaogopa kuwaambia kwa sababu wataingiza ndoa kwenye hatari. Lakini mimi nataka nikwambie, kama wewe ni mama umeokoka kweli na mume wako ameokoka, mme aliyeokoka aweze akamruhusu mke avae suruali. Mme aliyeokoka kabisa aweze akamruhusu mke wake avae suruali. Na kama anakuruhusu, huyo ni malaya mwenzako huyo. Haleluya. Ndio maana mnatongozwa ovyo tu, mke wa fulani anazini na fulani. Mnashindwa hata kuelewa. Asilimia kubwa inayosababishwa mtongozwe na watu ambao hamlingani nao ni mavazi mnaovalia watu. Kwenye community zetu mnavaa ovyo, alafu mnatongozwa, mnaanza vijana wanakosa adabu. Watakosaje kukosa adabu wakati wewe mwenyewe una adabu kwa ajili ya mwili wako? Kwa hiyo maisha ni ya kwako. Hiyo ndio sababu ya zinaa inakita mizizi na hatutoiacha tusipofuata kanuni. Yesu amesema kitu kimoja. Nimewaambia mambo ya mwilini, amnisadiki, mtasadikije nikiwaambia ya rohoni? Ya mwilini haya nawaambia, na mnaziona hatari zake, lakini mpaka hapo mtaishia tu kubisha. Unaongea ya mwilini, unaongea wewe huko mwilini, wewe hubiri Injili. Injili nishasemaga hivi, neno la Mungu ni maelekezo yasiyokuwa na majuto. Kwa hiyo usinitishie kwamba soma maandiko na hivi. Neno la Mungu ni maelekezo yasiyokuwa na majuto. Haya maelekezo yafuate. Binti unayetaka kujitunza, vaa nguo za kujiheshimu, alafu epuka mazoea na vijana, utakuwa salama. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maranatha.